Sasa hivi ndo ziko huko mtandaoni.
Ndio.
Comedians wanapingana na kauli za baadhi ya maoni ya wadau ya kwamba bwana, watu wa comedy wanazurura sana yani, kiasi kwamba watu watoa maoni wanaona wanapoteza brand zao.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo hiyo inapelekea hata wao labda kukosa kujaza kwenye event ambazo wanaandaa, kwa sababu tunawaona sana Sinza, Tabata, umeona bwana, unakwambia ukiwa na shilingi 50,000 yako tu ukiita watu wa comedy wanajaa hapo lori zima.
Oh. Ndio. Yeah. Yeah. Oh.
Mmoja wakawaita nyumbu kabisa. Kwa hiyo Mwijaku akaita mabwana nyumbu.
Oh. Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi kinachofanyika huko kwenye mitandao kuna kampeni ya watu wa comedy, like wengine wanamsema vibaya Mwijaku, utani ule uliopitiliza yani.
Yeah. Ah, comedy wamemind sasa unaambiwa.
Utani uliopitiliza, unaona huyo bwana Mwijaku kuna baadhi ya clip zake zilivujaga hapa kati, aliteleza kuongea, ndo hizo sasa watu wanazitumia, unanielewa sijui bwana.
Ndio. Yeah. Yeah. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo nimeona tena nani Ndaro sio muda mrefu hapa anasema bwana tuna kampeni ya kumwunfollow.
Yeah. Unaona hadi t-shirt unaambiwa. Mm.
Zipo, umeona, sio yeye tu, hata Baba Levo aliwahi kuzungumza kuhusu hizi issue.
Yeah.
So watu wa comedy wanaona hawa influencers wakubwa kuizungumzia comedy ni kama vile wana mpango wa kuiua industry, na wao wenyewe wanakiri wazi kabisa inawezekana kwa maneno haya wakaishusha au wakaiua kabisa hii tasnia ya comedy.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na Baba Levo wakati Saidi Saidi anafanya event yake Mlimani City haikujaza actually, kwa mujibu wa taarifa, mimi sikuenda, lakini kwa picha inaonekana kulikuwa na changamoto ya uhudhuriaji wa watu, unanielewa eh?
Mm. Ndio. Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Kwa moja pia ya sababu ambayo Baba Levo alitoa akasema sababu ni ile ile, mnajirahisisha, mnaonekana kila sehemu, hamtunzi chapa zenu.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa watu wa comedy wao wame react kwa hiki kitu.
Mm. Wamereact, yeah.
Labda pengine sasa ndo sisi tujadili hapa tuone hiki kinachozungumzwa na hao influencers kina make sense, kina maana, wanachokizungumza ni kweli.
Mm. Yeah. Mm.
Comedians wanaweza wasijaze kwenye kumbi mbalimbali kwenye event zao kwa sababu tu ya brand zao hawazisimamii vizuri.
Sawa. Mada nzuri sana. Iko safi sana.
Na tuwasaidie kwa sababu sasa hivi unajua kila mmoja ame react, yani hakuna mtu ambaye anatoa maelekezo ya wao pia.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Sasa wafanyeje kutokea hapa, nini kifanyike?
Wafanyeje sasa? Yaani kama kuna vuguvugu. Yeah.
Unamwona huyu comedian kaitwa kwenye interview sehemu, anaongea anachojua yeye, huyu pia anaitwa huku, wanatengeneza clip za kuwakejeli watu.
Yeah. Kaongea hivi. Yeah.
Kwa hiyo
Imekuwa ni kama mashambulizi sasa baada ya kupokea.
mashambulizi, hakuna mtu specific ambaye ametoka hadharani akatoa msimamo wa sisi kama comedians tunaenda na kitu gani.
Yeah. Mm. Ndio. Yeah. Ibena, tukiwa kama Flavor na Hot Pills, si ni walimu. Si tunarekebisha vitu kama hivi ambavyo vinakuwa viko sawa. Unajua haja, kuna kitabu kimoja nilisomaga kinaitwa 48 Laws of Power. 48 Laws of Power. Sheria 16. Moja kati ya sheria ambayo napenda sana kuishi nayo. Inasema use absence to increase respect and honor. Yaani tumia kujiondoa machoni mwa watu kuongeza heshima na value yako mbele za watu. Haja, mimi nikiwa nakuona kila siku unaniambia una show yako special kama za comedy na unaandaa special na kila siku nakuona, what's so special? Zile shows zinaitwa special za comedian. Sasa what's so special? Na kila siku bwana UPUPU mimi nakuona kila siku tunashinda wote kwenye 40 nini, kila kitu unatokea mzee wangu. Ni mtu ambaye umeshindwa kabisa kutumia sheria namba 16 na ni sheria muhimu sana katika kutengeneza brand ya msanii yoyote, na wote ambao wametumia sheria wamefanikiwa. Kitu kingine inakwambia too much circulation makes the price go down. Yani ukiwa na kila sehemu wewe upo, price yako inashuka kila siku upo tu, yani kila sehemu umezungukwa tu na watu wale wale, kila sehemu unatokewa, inashusha value yako kwa ukubwa sana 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 sana.
Yaani wewe mzunguko wako upo tu
Inawezekana mainfluencer Baba Levo na Mwijaku wanachokifanya wanafikisha ukweli, lakini in harsh way, katika njia mbaya. Ukweli wanaoongea lakini wanaufikisha katika njia ngumu ambao comedian wanaona ni kama wanafanyiwa mocking, yani wanafanyiwa kama utani, lakini kinachoongelewa ni cha kweli kabisa. Haiwezekani haja unaandaa special, yani what's so special? Zile shows zinaitwa special, unajua ni special.
Comedy special, sure.
Sasa hauna special, utapataje wateja? Yani umeandaa special na wewe sio special, utapataje watu ambao watakuja kukusupport? Kwa hiyo comedy, naomba sana wakubaliane na huu ukweli. Ni ukweli ambao unaweza ukawauma, lakini ni ukweli ambao unatakiwa kubadilika kama ni kweli unafanya vitu kama hivyo. Hadi unafikia level ya kuandaa special, maana yake wewe tunaona special za kina Kevin Hart, tuige mifano ya wenzetu ambao wamejaribu kufanikiwa. By the way, Joel Master pia sitaki kuongea kwa ubaya, lakini ni mtu ambaye special zake zimefanikiwa sana. Joel Master Special zake zinafanikiwa sana. Ni atokei.
Na ni mtu ambaye umuoni ovyo ovyo.
Ikajaribu pia kucheck lifestyle yake, atokei tokei, si kama wengine. Kwa hiyo nikaona huyu mtu anafanikiwa kutokana kweli kajitengeneza yeye special. Kwa hiyo wanachokiongea Baba Levo na Mwijaku mimi naungana nao, lakini siungani na style ambayo wanaitumia kuwafikishia, ambayo inaonekana ni kama dhihaka. Unajua hakuna kitu kibaya kama kumdhihaki mtu akajisikia vibaya. Hiyo mbaya, lakini ukweli umesemwa. Kwa hiyo mkizingatia hicho kitu, hata nyie mapato yenu mtayaona yanakuwa. Unajua hakuna kitu kinaumiza kama umeandaa kitu special alafu unajigundua wewe sio special kwa sababu hujajaza, hujatengeneza watu ambao watakufanya kuone special. Hii formula imetumika na watu wengi sana duniani. Wakina Kevin Hart wanafanya ma special na vitu kama hivyo, wanajaza watu kutoka sehemu mbalimbali. Fuatilia lifestyle, fuatilia watu wanaishi vipi. Unajua kutokea kila sehemu sio kama itakufanya haja uonekane wewe ni kindness, kwamba jamaa yupo kind huyu nani, kila sehemu anatokea. Kuna sehemu kweli haja ni lazima kutokea changamoto, yani changamoto.
Kwa issue ya branding ni changamoto hiyo.
Alafu kuna muda unafika watu watakuelewa tu haja, kwamba haja alipofikia si kila kitu tunachomuita haja anakuja. Haja sio wa simu moja. Oa, haja ibuka mwanangu, hapa kuna mnuso hapa, haja huyo. Price go down. Mimi namaliza hivyo.
Wasanii wa comedy, wachekeshaji. Kuna kitu kimoja ambacho sisi wa Tanzania hatujui what exactly tunakihitaji. Kwa nini nasema hivi? Tuna jamaa amesoma sheria ya 16 inasema ya kwamba kutokuonekana onekana sehemu kuna kutengenezea kuonekana sana kuna kufanya wewe unakosa respect pamoja na ile value yako inapotea. Yaani unashindwa kuheshimika, lakini pia ile value yako, thamani yako kama mtu wa sanaa inapotea. Lakini tukumbushane ya kwamba ukishindwa kujiattach na watu wanaokuzunguka ni ngumu sana kuwapata hao watu once unapokuwa na jambo lako hilo hilo ambalo tunaliita special. Aswa aswa ukiwa bado hujafika kwenye level ambayo unajua unaweza ukaandaa kitu na ukapata watu wengi. Tuweke wazi tu kwamba sawa, kuna wasanii, kuna comedian ambao wamefika level yeye anaona hata kama asipoenda kwa watu wengine ama kwenye mialiko ya watu wengine, naweza nikaandaa kitu changu na nikashinda. Hiyo pia inaenda kwa wasanii wa muziki. Wasanii wa muziki, mtu kama Diamond, Alikiba, Rayvanny, Harmonize, wasanii hawa magiant wakubwa, wao wameshafika kwenye level ambayo yeye hata kama asipoenda kwenye jambo lolote, akisema leo nafanya show Mlimani 10,000 kiingilio, watu watajaa. Kwa nini? Kwa sababu ametengeneza brand. Brand alionayo sasa hivi hatujui huko nyuma alitengenezaje. Inawezekana pia alitengeneza kwa namna hii ambayo comedian wao wanatengeneza, kwa kuattach na watu, kwa kukaa na watu, kwa kukutana na watu direct na kuona kwamba kama fulani alikuja kwenye jambo langu, mimi pia naweza nikafika kwenye jambo lake. Lakini sasa hivi teknolojia nadhani na ushamba, sijui niseme, wa kuwa unaposti kila kitu unapokuwa kila sehemu, ndio inawashushia hadhi na thamani hao comedian, na sisi kuwaona ya kwamba wanajishusha thamani kwenye kila ambacho wanakifanya. Lakini for me, mi naona kama iko sawa wao kuwa wanaenda kwa watu kutembelea, yaani binadamu wa kawaida kama mimi, lakini labda wapunguze kuwa wanaripoti kila kitu ambacho wanakifanya na kila sehemu ambapo wanakwenda. Kweli wewe ni binadamu, sometimes unataka kwenda club pale, labda kwa ndugu yangu haja na kigrosa, labda nikapate mbili tatu. Usifike pale sasa ukaanza kusnap na kuweka. Mimi nikiona hii leo Ijumaa, kesho Jumamosi nikakuona umeenda klabu ya Codax, kesho kutwa nikakuona umeenda klabu ya Defighter, kesho kutwa ukaenda klabu naona huyu jamaa yeye kila siku tu kwa shilingi 5,000 unamuona klabu sehemu fulani. Hiyo kweli itakushushia thamani. Lakini ukiwa low key unaenda kweli kusapoti mtu na utaki huonekane ama mara chache unapaswa kuonekana, bado inaweza kutengenezea watu. Kwa sababu ukisema ujifungie ndani usiende kwa washikaji zako ambao wanakuita kwenda kwa support, maanake tegemea unapokuwa na jambo lako, washikaji zako pia watakufungia vioo. Hawatakwenda kwenye jambo lako. Unaelewa sijui? Ama sometimes una mshikaji anafanya jambo sehemu, unaambia bwana mimi nafanya labda uswahilini sana, na wewe hutaki kuonekana labda uswahilini, unaambia bwana mimi nitakuja labda nimevaa hata maski kichwani ili mtu asinione usoni labda, lakini ajue kama nipo. Si unaelewa? Kwa hiyo mimi ninachojua Kutengeneza brand haina maana ya kwamba wewe upaswe kwenda kushuhudia ama kwenda kwenye ma-event ya washikaji zako ama watu wako wa karibu. No, kutengeneza brand ni namna ambavyo wewe unajivalue unapoenda mahali. Narudia tena, inawezekana hata hawa wasanii wakubwa ambao tunasema ya kwamba sasa hivi hawaonekani kwenye ma-event, hawatokee tokee tu sehemu ovyo. Zamani walikuwa wanafanya hivyo vitu, lakini teknolojia labda na kutokuwa limbukeni wa kuripoti kila kitu ambacho wanakifanya ndio imewafanya wao wamepata value. So mimi nitatoa ushauri kwa comedian, nitatoa ushauri kwa hawa watu kwamba hivi, mimi sikukatazi wewe kwenda kusupport kitu cha mshikaji wako, kwa sababu mwisho siku unapomsupport Codax, Codax kesho ataona aibu kutokwenda kwenye shughuli yako. Lakini make sure hauripoti vitu vyote ambavyo unavifanya ukiwa hiyo mahali, ili mtu taa kuongezee value. Sometimes sisi kuna watu mpaka sasa hivi mashabiki,
Lakini usiporipoti watu watakupiga kamera. Maana sasa hivi watu wanazungusha kamera club kila
Yaani kila mtu ana simu, yaani wewe uposti, sisi tutaposti.
Kuna klabu man, kuna klabu ukienda
Yaani wewe usipoposti sisi tutakurekodi hapo bwana fulani.
Yeah. Yeah. Na ni habari pia kwenye blog yangu.
nakwambiaje, ukishafika mahali ambao wewe unataka kuwa private, hakuna mtu atakaye kusumbua. Kuna klabu zipo, na I'm telling you, kuna klabu zipo ukienda kuna sehemu ya VIP na kawaida.
Serious?
Hiyo VIP hakuna mtu anaweza kukugusa, hakuna mtu ambaye anaweza kukuona. Na klabu za sasa hivi taa hazimuliki hivi na kuona Codax huyu hapa, ni ngumu. Umeelewa? Sijui. Vaa kofia mpaka hapa, nenda sehemu, kaa chill, mwambie mhudumu niletee kitu fulani. Usiposti chochote, uko na washikaji zako, ukimaliza weka kofia hood, toka nje. Mbona sisi tunaenda na washikaji wangapi kwenye klabu ambao tunajua tumeenda nao klabu juzi juzi na hajaposti kwenye Instagram yake ama Snapchat? Kwa nini? Kwa sababu bado anataka kuwa na value ile ile ambayo yuko nayo. Si unaelewa? Tupunguze kuwa tunaripoti kila kitu ambacho tunakifanya kwa wakati ambao tunafanya. Hiyo ndio itatuongezea sisi heshima. Lakini mimi kusema nije nikuone Mlimani City Wild na kuona kila siku una repost huko Snapchat, huko sijui club, huko wapi na wapi na wapi, ni uongo. Kuna watu wanaenda club karibia kila siku lakini hawaripoti. Si unaelewa? Yaani mara chache wao wanasema kwamba nipo hapa nafanya kitu fulani. Lakini wengine wanaenda kila siku lakini hawafanyi hivyo vitu. So hiyo pia waipunguze ili iweze kuwatengenezea wao heshima na hicho kitu ambacho wao wana.
Comedians bwana hawaonewi. Hawaonewi kabisa. Na hata hao ambao wanawaambia wako sawa kabisa.
Ndio.
Unajua kwenye hii dunia kila mtu ana uwasilishaji wa hoja zake na hatupaswi kumpangia mtu. Kuna mwingine atakwambia kwa kukubembeleza na kuna mwingine atakwambia hash. Yaani hao ndo binadamu vile ambavyo tumeumbwa. Cha msingi mimi nadhani comedians walipaswa kuchukua ushauri na kuufanyia kazi. Na mimi ninachokiona kwa hawa jamaa ni kama vile wana ulimbukeni wa umaarufu. Ukiwafuatilia namna ambavyo wanavyo act huko kwenye mitandao, ukiona nao kwa mtaani, wana ulimbukeni wa umaarufu. Yaani umaarufu, kuna mtu mmoja alisema umaarufu ni ugonjwa brother, ambao usipokuwa makini una uwezo wa kukupoteza kabisa kwenye game na ukabaki na stress.
Yeah.
Kwa hiyo kuna wakati, na ndio maana kuna kuwaga na wale watu ambao wanatoa mentorship, iwe msanii, mwigizaji na mtu mwingine yeyote yule, linapokuja swala la mtu anapandishwa nafasi, sio tu maarufu, hata pesa.
Wewe.
Kuna wakati unapewa ushauri kwamba bwana, sikiliza, kwenye nafasi ambayo upo kuna vitu 1 2 3 unapaswa kuact hivi na hivi na hivi ili uendelee kumaintain na kufanya vizuri zaidi. Mimi kiukweli binafsi kwa macho yangu nimewaona comedians mbalimbali kwenye mitaa tofauti.
Ndio.
Mimi kaka nilishawahi kupita tu Sinza hapo nakutana na wale mabwana wamesimama sehemu nje. Yaani ni kama vile wanafanya ndo wanafanya show.
Kuna sehemu moja kama kuna juisi hivi. Sijui pale kuna kwa makutano ya nini pale sijui, lakini kama kuna kisheri hivi sijui, lakini wage ni makutano ya nini sijui, lakini
Sasa pale sijui wanakuwa na vikombe vyao vidogodogo wanakunywa wenyewe vile.
hawakauki pale.
Wale pale sasa pale ndo wewe unapohitaji kumuona comedian yoyote, basi ukisogea pale wewe ingia zako majira saa moja moja saa 12 hivi.
Yeah.
Pale utakutana nao wengi tu. Sasa mimi haikuwa hapo, lakini maeneo yao ya Sinza pia nimemkuta yule bwana mmoja anavaaga suti zake zile za rangi kama ya karoti, mtu wenu wa nani huko.
Ndio.
Yule bwana. Yule bwana anasimama anaongea na watu, watu wanapita wanamshangaa, wanamnyoshia mkono. Yeye ndo furaha yake. Bwana, na yeye anasalimia, unanielewa sijui. Yaani hustuki kumuona comedian tena katika mitaa tofauti hapa Dar es Salaam. Sasa umaarufu ndo hiyo inazaa kitu kinachoitwa branding. Branding ni nini? Branding ni chapa brother. Chapa Kinachoelezwa ni kwamba ukiwa na chapa ni lazima uilinde. Ukishatengeneza chapa yako, you have to protect it ili ikuletee pesa nyingi. Na ndio maana kuna mastaa Kodax na Noe, kuna mastaa wanalipwa special appearance. Ukiwa mtu wa kuonekana onekana kila sehemu,
Met Gala. Yeah, unajua Met Gala wewe, watu wanalipa kupiga picha.
kupiga picha. Sasa wewe ukiwa unaonekana kila leo uwanjani upo, huku upo, nani wewe atakulipa special appearance?
Yeah.
Special appearance manake wewe mtu hauonekani ovyo ovyo, watu wanahitaji kukuona. Yaani kuna msanii anaenda sehemu haperform, yeye yupo kama special appearance. Sasa kwa comedians wa Tanzania hili dili huwezi kulipata. Mimi nilikuwa natamani sana comedians watusikilize zaidi ya kuongea. Yaani sasa hivi kaka, ukipita kwenye mitandao huko kila mtu play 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 play, huyu kaongea hiki, huyu kaongea hiki.
Yeah. Yaani wanajaribu kuficha ukweli kwa kupiga kelele.
Kwa kupiga kelele, which is I make sense.
Haiwezekani. Yeah.
Kuna mwanafalsafa mmoja ni Mgiriki kwenye miaka ya 413 before hata Christ. Yeye ndo alikuja na msemo mmoja akasema we have two masikio ni wanasema ears.
Yeah.
We have two ears and one tongue. Na mdomo huu brother mmoja na ulimi au kinywa.
Ulimi.
Kwa hiyo sasa manake ni nini? Tutumie kusikiliza zaidi kuliko hata kuzungumza wakati mwingine. Kinachozungumzwa na Baba Levo na Mwijaku wakitafakari, je, hiki kitu ni cha kweli ama cha uongo? Wasiangalie kauli walioitoa. Yaani unajua ukiambiwa kitu wewe unaweza ukamind sawa, huyu jamaa kanitukana kaniambia hivi.
Yeah.
Lakini fikiria, je, nilichoambiwa kina make sense? Kwa hiyo wao hawataki hata kufikiria kitu ambacho wanaambiwa, wanapiga kelele kuhusu Mwijaku na Baba Levo, wa watu tuwatenge, wanatuharibia industry. Lakini ukweli ni kuwa industry inaharibiwa na ninyi wenyewe. Sasa nini kifanyike? Kuna watu ambao wametangulia kwenye hii game kama wakina MC Pilipili, wakina Koi Mzungu,
Evans Bukuku.
Evans Bukuku.
Yeah.
Jaribu kuangalia brother watu calmness yao. Mtu kama Mpoki yupo, wakina Joti, sio wazuri sana kwenye stand up comedy, lakini ni comedians ambao wana heshima kubwa.
Yeah. Yeah.
Kitu ambacho tuliwahi kukisema hapa, ukiwa kioo cha jamii, ukiwa msanii, lazima pia uwe mkomavu wa kuvumilia na kufanya vitu. Kuna watu ambao kwenye hii nini, huu mjadala unaoendelea wa comedians, hutokuja kuwasikia hata kidogo. Ni comedians wapo kwenye era hii, hautakuja kuwasikia wanazungumza huu utumbo ambao unaendelea sasa hivi.
Yeah.
Wamekaa zao kimya, wana observe, na wao wanachofanya ni kufanyia kazi vitu ambavyo vinazungumzwa. Saidi juzi ilikuwa Mlimani City, tunatoka kwenye nani, kwenye issue ya Mbosso, wapo tu yani wanazurura tu yani mimi kiukweli. Lakini ukitazama watu wengine,
Anataka kukaa katikati ya interview za watu.
mtu anafanya interview yeye katokea nyuma. Sasa hii vitu haviwezi kwenda namna hii. Jibrand brother, kuonekana kwako wewe ni pesa. Juzi Diamond ameenda nani London pale, ilikuwa kuonana naye, kusalimiana na Diamond, kupiga naye picha ni 100,000 sijui na point ngapi huko.
Yeah. Met Gala, yeah.
Aliwahi kufanya breeze hiyo Marekani.
Unanielewa sijui?
Anafanyaga mara nyingi sana.
Of course. Sasa mfano mzuri mimi ndo nataka niwatolee hawa waangalie hata wasanii wa Bongo Flava. Hiki kitu ambacho wao wanakifanya ili wakosti wasanii wa Bongo Movie. Kama mnakumbuka kuna wakati hapa Bongo Movie ilikuwa pia ni wasanii ukiwahitaji unawapata kwa mafungu, yani roli zima wanajaa kwenye shughuli yako.
Yaani ukimuita haja, unajua kabisa ana jopo lake anakuja nalo.
Hele unaletewa na nyongeza na jopo wewe.
Yeah.
Unanielewa?
Yeah.
Sasa vitu vya namna hii haviwezi kwenda na Bongo Movie kweli wali drop sana hapa kati.
Yeah.
Kwa hiyo tasnia kushuka haihusishi tu kitu kimoja.
Au wengine mziki wa dance pia. Unajua kwa nini uli drop?
Watu wa muziki wa dance. Yaani
Wale hata ukiwaita sebeni hao.
wanakuja limradi tena hela yenyewe wanaochukua kukupamba pamba 10,000 kakutaja jina.
Ah.
Kwa hiyo vitu vya namna hii huku kote na password ifike wakati tuzungumze. So mimi natamani sana Bongo Movie, I mean hawa comedians, stand up comedy kwa Tanzania soko hili ni jipya.
Comedians. Yeah.
Sasa kama soko jipya wanapaswa kuusoma mchezo vizuri, ni kwa namna gani wanapaswa kufanya. Hatukatai jamani, wakina Shafi Brandi, wakina Ndaro, wakina nani sijui kukutana na love yenu tunaijua ni kubwa sana, lakini lazima muwe na mipaka.
Yeah.
Kuna wakati unapomtaja mtu, jamaa yule bwana kuonekana kwenye shughuli yako ule pilika mtiti sana, sawa, kibinadamu inaonekana bwana huyu mtu ana roho mbaya, lakini yule mtu thamani yake huwezi kuifananisha na wewe ambaye kila tukio unatokea.
Definitely.
Yeah, kwa hiyo nadhani wasiwe watu wa kuzungumza.
Yeah.
Na hiyo kampeni yao sijui ya kuunfollow hao influencer, mimi nafikiri wanajichekesha tu.
Wala it makes sense wala nini.
Waachane nayo.
Na hajachelewa, unajua ni tasnia moja ambayo bado changa sana. Wana muda mzuri sana kujitathmini na wakafanya vitu vizuri sana. Tunawapenda, ndio maana tumeongea haya.
Exactly.
Kama nasema kitu chukulia kama nasema influencer sawa, lakini ni kwa uzuri tu kwa sababu yeye ni watu wakubwa sana.
Haitakiwi kile ambacho kinaendelea. Yaani kama hamjajitambua kwamba sisi tayari ni vioo vya jamii, staili yenu, tunawapenda comedian.